Huyo binti anaitwa Asabi na leo anaonekana amehudhuria kwenye kumbukizi ya wazazi wake. Baba kina Asabi alifariki miaka 25 huko nyuma, na mama kina Asabi yeye alifariki zamani sana, kipindi ambacho Asabi alikuwa bado ni mdogo. Hivyo Asabi amelelewa na baba yake. Asabi akaenda kwenye jiwe fulani hivi, na hapa bidada anakumbuka zamani sana kipindi alivyokuwa mdogo. Hapa alishawahi kutokwa na damu nyingi sana, hivyo na hili linampatia uchungu sana Asabi, kwani limbeba historia yake ya maumivu. Na baada ya kutoka hapa, Asabi anaonekana yupo nyumbani kwake pamoja na timu yake. Hapa wanachagua binti ambayo watafanya naye kazi. Kwenye hama binti kuna Temi, Ajua na Sharon. Sharon yeye ni wa Uganda, na chanzo cha kuingia kwenye biashara ni baada ya babake na Sharon kuchukua mkopo na kushindwa kurudisha. Hivyo Sharon anafanya hii kazi ili atafute hela za kulipa mkopo wa baba yake. Asabi akasema anamtaka Sharon. Watu wote wakamkataa Sharon, ila Asabi akasisitiza kwa yeye anamtaka Sharon, na hata akiambia hii timu yake hii kazi alishawapatia tangia zamani, ila walishindwa kuifanya, hivyo acha ifanye yeye mwenyewe. Hawamba wakakubali, ingawa ni kishingo pande. Wao walikuwa wanamtaka Temi, ila Asabi yeye anamtaka Sharon, na Asabi ana uhakika kwa Sharon atafanya vizuri kabisa kazi yake. Upande mwingine huku tunaona watu wapo kanisani, hapa wanaimba na kiongozi hama pambio anaitwa Sister Mary. Mary akaimbisha na bidada alipomaliza, Pastor Jide akapanda na kuanza kuhubiri. Pia Jide akaongelea kuhusu mradi wao ujenzi ambao inabidi ujenge. Mwamba anawahamasisha waumini wachangie sadaka ili walijenge hilo jengo. Waumini wakakubali na hata wakajitokeza kwa wingi sana na kuchangia sadaka ili jengo lijengwe. Na baada ya misa kuisha, Jide anaonekana yupo na Mary. Hapa Jide anamsifia Mary kwani leo ameimba vizuri sana. Mary yeye anashukuru tu, ila hapa anamwambia Jide amekuja kumwona ili amuombe msaada wa hela, kwani dada yake anaumwa sana na yeye hana hela ya kumpeleka hospitalini. Jide aliposikia hivi, Mwamba akamwambia Mary Roho Mtakatifu amemtuma ampatie huu mstari wa kwenye Biblia ili ausome. Mary akakubali na bidada akasoma huu mstari. Huu mstari unaelezea kuwa kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Jide akamwambia Mary amwombee dada yake na atapona. Mwamba anatamba mbele ya Mary. Mjomba anasema tangia amekuwa mchungaji hajawahi kuumwa, kwani Mungu anamlinda. Muda huu huu msaidizi wa Jide anakuja hapa. Bidada anamkumbusha Jide kunywa dawa zake. Mary aliposikia hivi, bidada akashangaa sana. Jide mwenyewe anaona aibu, kwani alikuwa anadanganya mbele ya muumini wake, ila mjomba akampiga sound Mary na Mary akamwelewa. Baadaye jioni, Jide anaonekana ameenda kukutana na mabosi ambao wapo nyuma kanisa lake. Wazee hao wakaanza kumzingua Jide kutokana na mradi wa kanisa ambao anataka ujenge, kwani mradi unahitaji hela nyingi sana. Jide akasema endapo akijenga kanisa zuri sana kama lile ambalo anataka kulijenga, basi watapata hela nyingi sana. Kiongozi wa ile kundi anaitwa Madam Olani Timi. Mama huyu akaanza kumzingua Jide kwani Mwamba anatumia hela vibaya. Kwanza amenunua nyumba ambayo iko fukweni. Pia kila siku Mwamba anabadilisha magari na tena ananunua magari ya kifahari sana. Mama huyu akamuuliza Jide Mungu wake ni nani? Jide akamwambia huyu mama ni yeye, kwani yeye ndiye ambaye amemtoa mavumbini na sasa amemsafisha na mjomba yuko hapa. Mama huyu akamfokea sana Jide, na baadaye Jide alipoondoka hapa, mjomba anaonekana ana hasira kinoma na hata nakumbuka ile maneno ambayo walikuwa wanamsema. Mwamba akaamua enda akatoe stress, hivyo hapa akaenda klabu na huku akamwona binti mmoja hivi akiwa anacheza. Jide akavutiwa sana na huyu binti. Mwamba akamwita mhudumu na akamwambia anataka kucheza private na yule binti, hivyo atalipia hela. Huyu mhudumu akamwambia Jide yule binti tayari ameshalipiwa. Jide akasema yeye anamtaka ili acheze naye private, hivyo Mwamba akatoa milioni 1, dau kubwa zaidi kwa zidi watu ambao walikuwa wanamtaka yule binti. Hivyo Jide akafanikiwa kumpata huyu binti. Jide na huyu binti wakaenda kwenye chumba kimoja hivi cha private, huko Jide akawa anacheza na huyu binti. Humu ni michezo tu, ila show hakuna. Na Jide pamoja na huyu binti wote wamevaa maski, hivyo hawajuani. Lakini wakiwa wanacheza, kwa bahati mbaya maski ya binti ikavulika. Jide akashangaa sana, kisha akavua na yeye, alafu akamwita huyu binti Mary, yani yule binti ambaye huwa anaimba kwaya pale kanisani kwake. Huyu binti akashangaa sana na pakasema yeye haitwi Mary, jina lake anaitwa Sharon. Kisha baada ya kusema haya, huyu binti akaondoka zake. Jide akabakia hapa huku akiwa ameshangaa. Mwamba anajiuliza kama huyu Sharon ndio yule Mary ambaye ni mwimbaji wa kwaya pale kanisani kwake. Mjomba amedata kinoma na tayari stimu zimeshampanda, hivyo akarudi nyumbani na kuzimaliza hizi stimu kwa mke wake. Siku iliyofuatia Jide anaonekana yupo kanisani na hapa anamwambia msaidizi wake Roho Mtakatifu amemwelekeza amtumie hela Sister Mary kwa ajili ya matibabu dada yake. Hivyo Mwamba anamwamuru msaidizi wake achukue hela za kanisa alafu amtumie Sister Mary. Msaidizi akakubali. Upande mwingine huko Asabi anamlipa Sharon kwani amefanya kazi vizuri sana kwa Jide. Hivyo kuna mchezo ambao Asabi anaocheza kwa Jide. Sharon yeye anafurahi kinoma kwani tayari Ameshapata hela ya kulipa deni la baba yake. Jide yeye anaonekana anaongea na rafiki yake yule wa zamani sana, huyo mjomba anaitwa Wale. Mary na yeye anakuja hapa, hivyo Wale akaondoka na kuacha zungumze. Mary yeye anamshukuru Jide kwa kumtumia ile hela kwa ajili ya matibabu ya dada yake. Jide yeye anawaza vitu ambavyo aliviona jana. Hapa anamwita Mary Sharon, ila Mary akamkatalia. Dada akasema yeye anaitwa Mary na sio Sharon. Jide yeye anaongea juu ya vitu vya jana, ila Mary hamwelewi, ni vile tu anampuza. Muda huu huu mke wa Jide anaingia hapa, Mary akawaga, kisha yeye akasipa zake. Mke wa Jide alimsikia Jide akiwa anamuita Mary Sharon, hivyo akamuuliza Jide ni tangia lini Mary ameanza kuitwa Sharon. Jide akazugazuga tu na mke wake hakula kitu chochote. Mke wa Jide akamwambia Jide amempitia ili ampeleke kwenye lanchi. Jide akafurahia sana. Asabi anaonekana ametoka kwenye mall fulani hivi, na wakati Asabi akiwa kwenye gari, kuna mama na mtoto wake wanamfuata Asabi na kumwomba msaada. Asabi akatoa noti na kuwapatia mama huyu ili kumshukuru Asabi. Akamwambia mwanae ampige ngoma Asabi. Bwana mdogo akaanza kupiga ngoma na midundo ikamkumbusha Asabi zamani sana, kipindi alipokuwa na baba yake. Baba yake na Asabi alikuwa ni mganga ambaye ana nguvu sana kijijini kwao, na mzee huyo alikuwa na ngoma yake ajabu. Pia baba yake na Asabi alimpitia Asabi dawa ambayo ilimfanya Asabi awe na nguvu na mtu yeyote asiweze kumzuru. Pia Asabi na Jide walikuwa na wachumba na Wale alikuwa rafiki yao. Asabi na Jide walikuwa wanapendana sana. Kipindi hicho Jide alikuwa na kitu chochote na wala mjomba hakuwa mchungaji. Asabi baada ya kumaliza kukumbuka hapa akatoa kibunda na kumpatia huyu mtoto pamoja na mama yake. Mama huyu na mwanae wakamshukuru sana Asabi. Siku nyingine kanisani, Sister Mary anaonekana anaimba mbele ya kanisa na watu wanabarikiwa sana. Anakumbuka namna alivyomwona Mary kule klabu. Mjomba anaishiwa nguvu kabisa, kwani bidada ana uwezo wa kufanya vitu viwili kwa uwezo mkubwa sana. Hapa mwamba anamwona Mary ni kama vile hajatia mavazi kabisa. Mchungaji yeye ana imagine upuuzi wa kutosha. Na baada ya Mary kumaliza kuimba, mke wa Jide akamwambia Jide muda wa kuhubiri umeshafika, hivyo aenda kuhubiri. Jide akasema Roho Mtakatifu amemuongoza kwa leo asihubiri, hivyo mwamba akamwambia mke wake aenda kuhubiri. Mke wa Jide akakubali na kuelekea madhabahuni. Baadaye jioni, Jide akaenda tena klabu kwa ajili ya kukutana na Sharon, huku mwamba akamtaka Sharon ampatie show, ila bidada akakataa na akasema hivyo ni vitu ambavyo hawafanyii wateja wake. Jide akamlazimisha sana. Sharon akampagawisha Jide ila hakupiga show. Hapa bidada kuna kitu ambacho amekiba kwa Jide bila Jide kufahamu. Na baada ya kutoka hapa, Sharon akipeleka hii flashi kwa Asabi, ila huku akaambiwa flash hii sio ambayo wao wanaitaka. Flash ambayo wanaitaka Jide atakuwa anaiweka kule nyumbani kwake, hawezi kutembea nayo. Sharon akasema yeye ataenda kule nyumbani kwa Jide alafu akachukua hiyo flashi. Asabi akamkatalia na akamwambia Jide ana ulinzi mkubwa sana, hivyo ni hatari kwa maisha yake. Sharon akasema atafanya kila namna ili aipate hiyo flashi na kuna mtu ambaye atamshtukia. Asabi akamwelewa. Siku iliyofuatia Jide anaonekana yupo na viongozi wake, na hapa anawaambia kwenye kanisa lao wameweza kuongeza waumini wapya wengi, na pia kuna viongozi mbalimbali wa nchi na wao wameongezeka, hivyo watakusanya sadaka za kutosha. Viongozi wa Jide wakafurahia sana na hata leo wakamsifia Jide, kwani mwamba amefanya kazi nzuri sana. Sharon na yeye anampiga simu Jide na bidada anamwambia Jide leo ana steam kinoma, hivyo anataka afanye jambo na Jide. Jide akaona kabisa ile nafasi ambayo alikuwa anitafuta leo imeshafika. Mjomba hakutaka kabisa hii nafasi impite, hivyo mwamba akakubali. Sharon akamwambia anataka wafanyie nyumbani kwake. Jide akakubali, na baada ya Sharon kukata simu, Jide akampiga simu mke wake na akamwambia Roho Mtakatifu amemwelekeza kwa leo inawabidi waiombee nyumba yao. Hivyo mwamba anamwambia mke wake leo achelewe kurudi nyumbani mpaka jioni, kwani yeye pamoja na wachungaji wengine watakuwa pale wanaiombea nyumba. Mke wa Jide akakubali kwa vile yeye anamwamini sana Jide. Siku hii Sharon akaenda nyumbani kwa Jide na huku Wamba akapeana show, na walipomaliza wakaanza kuzungumza. Jide yeye anajua kwa Mary pamoja na Sharon ni mtu mmoja, ila akiwepo kanisani anakuwa Mary na akienda kwenye kazi zake za usiku basi anakuwa Sharon. Hapa Jide anamwelezea Sharon namna alivyokuwa mchungaji. Hapa mzigo unatupigisha flashback zamani sana, kipindi ambacho Jide alikuwa bado ni mdogo, maisha yake alikuwa ni magumu sana. Asabi akagundua kwa Jide ana uwezo wa kuigiza kama mchungaji, hivyo akakubaliana Jide awe mchungaji ili ajipigie hela. Siku hii pia kuna kiongozi fulani hivi ambaye alikuja hapa kijijini kwa kina Jide, huku kuna vijana wakaanza kumzingua na hata wakataka kumwibia, ila Wamba alipomwona Asabi wakakimbia, kwani wanamfahamu vizuri Asabi kwa baba yake ni mganga, hivyo wakamwogopa na kukimbia. Kiongozi huyu akashukuru sana kina Asabi, kisha mwamba akajitambulisha. Hapa akauliza kina Asabi awalipeje kwa msaada ambao wamempatia. Asabi akasema mchumba wake hana kazi, hivyo akamwomba huyu kiongozi ampatie kazi mchumba wake. Huyu kiongozi akakubali, kisha akauachia Business card yake na akamwambia waende Lagos wakaona naye. Jide na Asabi wakakubali. Na kweli kabisa baada ya siku kadhaa kupita, Jide na Asabi wakaenda kumuona huyo kiongozi. Huyo kiongozi akamwambia kina Asabi inabidi wawe na kipaji chochote ili yeye awasaidie. Asabi akasema Jide ana uwezo wa kuhubiri. Huyu mwamba akaelewa. Wakina Jide waliporudi nyumbani wakaenda moja kwa moja hadi kwa baba yake na Asabi, na huku wanazungumza naye. Wamba wanamuomba baba yake na Asabi ampatie Jide uwezo wa kufanya miujiza ili afungue kanisa na apige kibunda. Baba yake na Asabi akalikataa hili swala, kwani alifahamu kabisa kuendapo akimpatia Jide nguvu za ajabu basi mwamba atazitumia vibaya. Hivyo mzee huyu akakataa kata kata. Jide akamaindi kinoma, ila Asabi akamwelekeza aende kwa rafiki wa baba yake ambaye na yeye ni mganga na huyo atawasaidia. Ila Asabi akasema ye hataenda kule, ila ataelekeza sehemu ambayo yupo. Jide pamoja na wale wakakubali, kisha akaenda kwa huyo mganga na huku akapewa dawa. Na kuanzia hapa Jide akawa anaangalia ubiri mbalimbali, alafu akawa na kopi namna wanavyohubiri. Mwamba na yeye akaanza kuhubiri mtaani, pia akawapanga watu ili wawe wanamshirikia. Hawa watu wakakubali, na kila mara ambapo Jide alikuwa anahubiri hawa watu wakawa wanamshirikia kinoma. Sasa siku moja Asabi alimwambia Jide kwa yeye ana ujauzito wake. Jide akafurahia sana, ila mwamba na yeye alikuwa amekuja hapa kumpatia taarifa mbaya sana Asabi kwa baba yake amefariki. Asabi aliposikia hivi, bidada akalia sana, kwani sasa amekuwa yatima. Mama yake alishafariki tangia zamani, alikuwa amebakia na baba tu, na naye amefariki. Jide yeye yuko hapa, mwamba anamliwaza Asabi. Yule kiongozi na yeye akanamsapoti Jide, ila Jide akanamtenga Asabi na hata akamwambia huyu kiongozi achane na Asabi, afocus na yeye. Huyu kiongozi akakubali. Sasa hii ni story ambayo Jide alikuwa anamwelezea Sharon. Sharon amesikiliza kwa makini mkubwa sana, na tabidada ameshagundua kwa Asabi pamoja na Jide walikuwa na mahusiano. Sharon akaamka, bidada akaweka dawa za usingizi kwenye maji, alafu akampatia Jide ili anywe, ili mwamba apitiwe na usingizi, alafu yeye aitafute hiyo flashi. Ila kabla Jide hajanywa haya maji, mjomba anapigiwa simu kutoka kwa kiongozi wao. Mwamba anahitajika aende huko hospitalini. Jide akakubali na mwamba akamwacha Sharon hapa, yeye akaenda kwa huyo kiongozi wake. Sharon akapata fursa ya kutafuta hiyo flashi, lakini katika mlango wa ofisi ya Jide, mlango huu una loki. Sharon akampiga simu Asabi na kumwelezea hili, na kwa kupitia haka wa Asabi wajomba wakaunlock mlango na Sharon akaingia ndani. Bidada akapiga msako na final akafanikiwa kuipata hiyo flashi. Sharon akafurahia kinoma, ila muda huu huu wale anakuja hapa, mwamba anamtafuta Jide ila kumwona wale, na yeye akaondoka zake. Asabi akamwambia Sharon aondoke ndani ya nyumba mapema kabisa kabla Jide hajarudi. Sharon akakubali. Bidada akaenda kuvaa nguo, kisha yeye akasipa zake. Wakina Jide wao wanaonekana wapo hospitalini, kuna wenzao ameanza kuumwa ghafla ugonjwa wa figo. Asabi ameshapiga kipapai, na muda huu huu wakiwa wanazungumza hapa wanapatia taarifa kwa mmoja tayari ameshafariki. Sasa Asabi pamoja na crew yake wao wameshafanikiwa kuipata flashi, hivyo wana taarifa nyingi sana kuwahusu akina Jide na kiasi cha fedha ambacho wanakimiliki. Asabi akasema watachukua hizo hela alafu watazirudisha kwa watu wote ambao wakina Jide wamewadhulumu. Asabi yeye hana shida kabisa na hizi hela, anachokitaka ni hela hizi zirudi kwa watu ambao Jide amewadhulumu. Na baada ya hapa Asabi akaenda kuongea na Sharon. Sharon anamuuliza Asabi kama anafanya haya yote ili kulipiza kisasi kwa vile Jide alimwacha. Asabi anasema anafanya hivyo kwa sababu ya kitu ambacho Jide alimnyang'anya. Asabi anamwelezea Sharon kwa Jide alimnywesha dawa za kutoa ujauzito kisha akamtelekeza, ila kutokana na dawa ambazo baba yake alimpatia basi zilimfanya survive, na hapo ndipo mzimu wa baba yake ukamtokea na ukamwambia ana nguvu za ajabu ambazo alimpatia, ni vile tu bidada hazitumii. Nguvu hizo zinaweza kumfanya Asabi apate kitu chochote ambacho yeye anakihitaji, iwe utajiri au kitu kingine. Histori aliposikia Sharon, bidada akishangaa sana, kwani Jide ni mnyama kinoma. Sasa siku ya mazishi ya mwenzao na kina Jide imeshafika. Wamba akiwapo makaburini, Jide akamwona Asabi, mjomba akavua miwani ili angalie vizuri, ila hapa hakumwona tena Asabi. Mjomba akajua ni wenge tunamsumbua. Na baada ya mazishi, mjomba akarudi kwenye gari lake. Asabi akamfuata bidada, anamlalamikia Jide kwa kitu ambacho alimfanyia. Jide akamwambia Asabi sasa hivi yeye anang'aa kinoma na anapata peace classic, sio kama Asabi ambaye ana michoro soni ya kabila lao. Asabi anasema anajivunia sana hivi alivyo. Pia bidada akamwambia Jide muda wake umeshaisha. Dereva Jide akamwambia Jide simu yake inaita. Jide akageuka hapa akamfokea dereva, na aliporudi kwa Asabi akakuta Asabi ameshapotea. Bidada anatumia nguvu za ajabu ili kumchanganya Jide. Siku hiyo usiku Jide akamwota Asabi na yale Maneno ambayo alimwambia mwamba akashtuka kinoma, na hapa akiwa tafakari simu yake ikaanza kuita. Jide akapokea, huyu ni madamu wao. Jide akauliza kuna shida gani, kwa maana amepiga simu usiku. Madamu huyu akaanza kumlaumu Jide na hapa akamwambia wamepoteza hela zao zote, na pia sasa anakimbia kama mkimbizi kwa maana mapolisi wanamsaka. Jide akashangaa sana. Mwamba akaenda kwenye ofisi yake huku anatafuta flash ila kuiona. Muda huu huu Jide anasikia ving'ora vya polisi. Mjomba kwa kupitia bahari akatoroka. Kisha baada ya muda watu wa Jide wakaenda kumkamata Sharon, alafu wakampeleka kwa Jide, na huku bidada akichezeshwa kipigo cha kutosha, ila Mary anasema yeye hajui kitu chochote kuhusu hiyo flash. Jide anajua kwa Mary anazuga tu, ila bidada anafahamu kila kitu. Hapa mjomba akataka kumpiga chuma Mary, ila muda huu huu simu ya Jide inaita na mtu anapiga ni Wale. Wale akamwambia Jide wamemkamata mtu mwingine, huyo sio Sharon, na sasa wameshamkamata Sharon, hivyo wanamleta. Jide akashangaa sana. Sharon yeye hapa anatuma ujumbe kwa Asabi akimwelezea kwa Jide amemkamata. Asabi akampigia aka wake na akamwambia amwelekeze sehemu ambayo Sharon amepelekwa. Haka akakubali na bidada akatuma location. Wale akampeleka Sharon kwa Jide, na Jide alipomwona Sharon mwamba akashangaa kinoma, kwani bidada anafanana vile vile na Mary. Ila mjomba akamwambia Sharon ampatie flash yake. Sharon akasema hiyo flash anayo Asabi. Jide akamwambia Wale awaite vijana wao alafu ende kwa Asabi ili wakachukue flash. Wale anamwambia Jide madamu wao yuko airport anawasubiria ili watoroke nchini, hivyo kwa sasa waachane na Sharon, wao wasipe zao. Jide yeye hataki kuelewa, anachokitaka ni flash yake. Mjomba akamwamuru Wale aende akafanya kitu ambacho yeye amemwelekeza. Wale akakubali na mjomba akawapigia vijana wao ili wakamtafute Asabi. Sharon yeye anaongea na Mary na hapa anamwambia kwa huko zamani mama yake alimpatia story. Kwa kipindi hicho mama yake na Sharon alikuwa anakaa Nigeria na mama yake alikuwa hana uwezo wa kupata watoto, hivyo wakajiri mwanamke ili awazalie mtoto, ila mwanamke huyo akakimbia. Hivyo wakaenda hospitalini na huko kuna mwanamke ambaye alikuwa amejifungua mapacha. Mama yake na Sharon akaongea na huyo mwanamke na mwanamke huyo akakubali kumuuza Sharon kwa mama yake. Hivyo Sharon akachukuliwa na mtoto mwingine akabaki hapa Nigeria. Sharon yeye akapelekwa Uganda. Hivyo Sharon pamoja na Mary ni mapacha. Sharon yeye alinunuliwa tu. Mary akashangaa sana kutokana na story, kwani mama yake hakuwahi kumwambia kabisa juu ya hili swala. Jide yeye ameshavumilia vya kutosha, hivyo hapa anataka kumaliza Sharon pamoja na Mary ili yeye asepe zake. Ila muda huu huu kabla hajawapiga chuma, Asabi anakuja hapa. Bidada akamaliza Jide, Wale pamoja na watu wao wote. Asabi yeye anatumia nguvu za kichawi, hivyo akamaliza Jide pamoja na Wale, pia watu wote wa Jide na wao akawamaliza. Ila kwenye haya mapigano Mary yeye alikata moto, Sharon akalia sana kwani pacha wake amefariki. Na baada ya siku kadhaa kupita, Asabi anaonekana ana furaha sana kwani tayari ameshamaliza adui yake, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwenda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nakushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla siondoke nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, asijechelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unaposika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.